Afrika hakunanga mambo ya co-parenting unless poverty is involved na usherati. Kama tiaro chafu, nikiwaambia ukweli mnakasirika. As long as umeoa mwanamke na watoto na unajua ni bibi yako na umemlipia dowry. Unaona? Hey! As long as wana communicate na baby daddy sasa na ex wake, hapo kuongewa iko 90%. Kuna Kikuyu proverb inasemanga as long as watu washawai, wacha ninyamaze. Huwezi wa trust. Wewe una trust watu wenye walipepetana wakapata watoto and you are there, uko na maturity zingine za ufala zenye naona watu wanajaribu kucopy wazungu. Sisi ni Waafrika. Mtu wenye walipepetana kwanza bila protection wakapata watoto, ati bado they are communicating, ati ni co-parenting. Co-parenting ni ya wazungu. Ukikam kwa Kikuyu culture, yule mwanaume mwenye amelipia mamako dowry, huyo ndio mzazi wako. Lakini as long as umeoa bibi na bado the ex ndiye analipa shule, hii ni tricky sana kwa sababu kugongewa iko 90%. Na nikiwaambia ukweli kama tiaro chafu, mnajifanyanga mko na maturity za ufala. Welcome to my YouTube channel, guys. Nataka to create awareness. Tunaongea leo mambo ya co-parenting. Ni nini watu wana expect? Ni nini nakupea stress? Kwa sababu nimekuja kurealize once mwanamke ametoka kwake ama mwanaume bibi ameenda, unataka kuprovia ex wako unaweza make it. As in, ex wako si lazima aone uko na maisha fiti. Unaweza fika place ufeel, usisikie aibu, kwa sababu nimefanya research nikakuja kurealize watu wengine kina waramba wakijaribu kuprove a point wanaweza make it without their ex. So inafika place unauza mwili, hata place yenye unaenda kuuza mwili ni kama unafuliza ndio uprove your ex life yako inaenda fit. Kama tiaro chafu watu kimewaramba, wengine hata wamepewa ukimwi kwa sababu unastukia mtu ameenda amepepetwa amepepetwa kwa sababu anataka kuonyesha ex wake ni kama maisha inamuendea fiti. Hiyo ni kitu yenye imeramba watu. Wacheni niwaambie kitu ya kwanza, once mmeachana na ex wako, ile kitu ingine, kama umeplan unataka kuolewa na mwanaume mwingine, kuna zile rituals zinafanyangwa. Kama huyo mwanaume alikuwa amelipa dowry na uko sure urudi huko, mnastahili muite wazee wa clan, mnegotiate, muongee about everything. Kama ni kurudisha, ifanywe the right way, kwa sababu kwa hiyo video ingine niliwaambia venye dowry kwa Wakikuyu inaua watu, kwa sababu unajua millennials na Gen X sasa ndio wanaachana kwa sababu obvious 90% waliona juu ya kuwekana mimba, vitu kama hizo, so marriage zao haziwork. Na unajua hakuna kitu mbaya kama mwanaume akigonga 45. Mwanaume akigonga 45 anaona it's like I make decision mbaya, it's like nguvu za kiume zinaenda kupungua na maybe haja enjoy mechi, inafika place unaona mnaachana. Mwanamke na yeye akigonga 35 anafika place anaona ni kama ali make the bad decision, maybe aliolewa akiwa myoung, inafika place unaona maybe huja have fun, maybe kuna ile vitu zingine tu zina happen. So nataka kuambia hivi, vitu zina happen na hakuna mtu anaandikanga destiny yake. So I just need to create awareness. Kulingana na culture yenu, ni nini inastahili ku happen once mumeachana? Kulingana na culture zingine, kuna ingine unasikianga mwanaume anastahili kuendelea kulipia watoto shule. Hiyo si ya Wakikuyu. Ya Wakikuyu hiyo ni usherati. Wacheni niwaambie, kwa Wakikuyu mwanaume mwenye amelipa dowry ndiye anastahili kukaa na watoto. Lakini sasa ikifika place wewe umelipia mwanamke dowry na bado unakubali waongee na ex, hiyo ni kubant kama tiaro chafu, kwa sababu there is no way mtu mwenye walipepetana vizuri bila protection wakapata watoto wanaweza kuwa in good terms ati wanaongea. Kama umeoa mtu wako na mtoto, wanastahili ku keep off their exes. Mfanye zile culture zinastahili. I'm talking about my culture, Kikuyu culture, kwa sababu hii ndio imekuwa trend. I just need to create awareness. Kama inafika place unaolewa, huyo mtoto ama hao watoto, kama umelipia mama yao dowry, watoto ni wako. Lakini sasa as long as you are not committed, watoto bado wako na baba yao. Hiyo ni understandable. Kama baba amekubali kukaa na watoto, hiyo ni kazi yake. Lakini once unakaa na watoto alafu ati watoto bado wanaongea, wacheni niwaambie, hata mkijifanya mko na maturity, it's all about poverty as long as money is involved. Na wacheni niwaambie, unaona kuoa mwanamke mwenye ako na watoto na baby daddy wake ameomoka, lazima utagongewa. Hata nikiwaambia mnajifanyanga mko na maturity, poverty is the enemy. As long as mtu wako anaitisha mtu wake pesa, hapo hakunanga marriage. Hiyo ni ufala na usherati mnaeneza. Na unajua watu wengine hata hawastuki, unastukia umeoa mtu anaitisha ex wake pesa, mnakula. So you are ready kugongewa.
Bado unaongea na ex wako, kwa sababu there is no way mwanaume ataendelea kukupea pesa. Kwanza Wakikuyu, mwanaume Mkikuyu akupee pesa ukiwa na bwana kwanza, my friend, unless akufanyie favor alipe shule, lakini akituma kwa simu yako lazima akupepete. Vitu zingine ni logic, si ati na target anybody. Nawaambia tu zile vitu mnajifanya mko na maturity za ufala. Na kama uko na kabibi na unaona place yenye kana support, ujue kwenye kamekuweka. Vitu zingine ni logic. Maturity zingine tuachie wazungu, ni wao wanakuanga na hizo emotions mob. Haki kamati ya roho chafu. Hati mwanamume bibi yako ati weekend amepeleka watoto wa Kambodi na baba yao. Hiyo ni ufala. Na hiyo kama wewe ni mwanaume na unafanya hivyo, hiyo ni kukaliwa. Udecide from the word go, muongee. Unamwambia mimi sitaki uongee na ex wako. Kama nakaa na watoto ni mimi nakaa na watoto. Kama anataka watoto waende na wao. Vitu zingine ni logic. Hakuna venye watu wenye walipepetana watakuwa ati wana communicate. Sisi si wazungu, sisi ni Afrika. Kwanza Mkikuyu hawezi kupea pesa kama akupepeti. Ha, ha, ha. My friend, kwa Wakikuyu ukienda uende ukiendanga na watoto. Watoto ni wa mama. We kama umeenda na unamuitisha pesa, mechi lazima. Kama tia roho chafu, ngoja usikie waki. Kama tia roho chafu ni umaskini inafanya ulizo ni hivyo. Hakuna mambo ya poverty ati ya pesa. Usherati ni usherati. Kuna mtu ataendelea kuongea na ex wake, ex Mkikuyu mgani ya kutumia pesa akijua umeolewa na akupepeti? I just need to create awareness kwa sababu watu wengi wanajifanya wako na maturity za ufala. Guys, welcome to my YouTube channel. Guys, usisahau kusubscribe to my YouTube channel. Nawapenda sana. Bye.